Unaweza ukawa na miaka 30 au na miaka 40, wewe unajua miaka yako. Lazima ujiulize, mbona hii miaka 2 iliyopita haina utofauti na huu mwaka niliopo leo? Mabadiliko ya mwaka ni mindset yako. Usipobadilika hapa, hakuna kitakachobadilika, kwa sababu barabara zitakuwa ni zile zile, watu ni wale wale, mitaa ni ile ile, nchi ni ile ile. Smart people ni watu ambao wanatafakari walikuwa wapi jana na nini walichokifanya jana walichokipanga, na nini kimekwama jana walichokipanga, na nini walikipata jana walichokipanga. Kanuni za mafanikio haziniambii kampuni ikiferi tumlaumu shetani. Ilianzishwaje na waliokuwa wameianzisha ni usimamizi upi waliokuwa nao walipoianzisha?
Kwenye video hii kuna fundisho kubwa sana la maisha, especially kwenye kuweka malengo. Ni lazima kutengeneza utaratibu wa kujiuliza, wiki iliyopita, mwezi uliopita, mwaka uliopita, nimefanikiwa kwa kiwango gani? Nimeshindwa kufanikiwa kwa kiwango gani? Halafu tuangalie namna ya kuboresha na kwenda mbele zaidi. Ndiyo maana kwenye program ambazo tunazifanya kuna maeneo manane ambayo ni lazima kuyatizama na kuyaimprove kwa ajili ya kuweza kufikia malengo tunayotaka. Lazima uangalie mazingira yako unayoishi, lazima uangalie marafiki zako, lazima uangalie ujuzi wako, lazima uangalie aina ya biashara unayofanya. Kuna vitu vingi vya kuangalia ili kuweza kutengeneza capacity ya kuweza kufanikiwa kwa kiwango unachokitaka. Lakini huwezi kufika hapo kama hufanyi self evaluation, kuweza kuangalia nini umefanya vizuri, nini hujafanya vizuri na maeneo gani uweze kuboresha.